Kadhalika kwa tendo moja la haki
Kwa tendo moja la haki
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
wote wakahesabiwa haki yenye nini?
Yenye uzima.
Kwa tendo ngapi la haki?
Moja.
Kuna tendo lolote la haki wamefanya hawa? Kuna lolote la maana hawa wamefanya ili watoke kule kwa Adamu waje kwa huyu huku?
Hapana.
Ni huyu hapa peke yake, na ndiye aliyesema nikiinuliwa juu nitawafanyaje? Nitawavuta. Sio hawa wanaoinuliwa. Anayeinuliwa ni nani? Maana yake nikifa nitawaleta hawa. Kwa tendo moja la haki watu wote wanakuja upande huu. Na ndio maana tutahukumiwa si kwa sababu tumefanya dhambi. Hapana. Biblia inasema tutahukumiwa kwa sababu hatukuamini alichotenda huyu. Hatuhukumiwi kwa sababu ya alichotenda huyu, ila kwa sababu ya huyu alipotenda sisi hatukuamini. Huwa nasikia watu wanasema, unajua Adamu alituletea shida. Hivi kwa nini watu wanasema Adamu alituletea shida na wasemi Yesu ametutoa kwenye shida? Eti nikishindwa mimi nasingizia nani? Ina maana nimesahau kwa tendo moja la haki la huyu. Mbona watu wasiseme kwa kweli kwa tendo moja la Yesu Kristo tumetoka kwenye hii shida? Halafu nasikia mtu anashindwa, anakula vitu visivyo vya kwake, anaiba, halafu anajificha kwa, unajua Adamu bwana, Adamu alitufanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo Adamu ndio anakushikisha ukaibe. Kweli ndiye alikupa rushwa. Eti wewe ndio unawapa?
Hapana.
19, hebu soma 19.
Anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi,
Kwa kuasi kwake mtu mungapi?
mtu mmoja,
Moja. Watu wangapi?
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Unaona, ndio hapo tuko hapa. Kwa uasi wa mtu mungapi?
Mtu mmoja.
Sasa ndio maana wewe ukianguka dhambini unafikiri kwamba hiyo dhambi uliyotenda niliyotenda ndio unafikiri ndio Yesu amekuja kufia. Kwa uasi wa mtu mmoja tukaingia dhambini. Yaani sikiliza, anachokieleza ni kwamba sisi tunatenda dhambi kwa sababu ni wa dhambi. Mmenisikia nilichokieleza hapo? Tunaitwa wa dhambi si kwa sababu tumetenda dhambi, ila kwa sababu tumezaliwa wa dhambi. Wale wasiojua kitu hiki, eti mtoto akifa akiwa mchanga, alikuwa bado malaika wa Mungu. Kwa kuwa hajui kutamka matusi ndio unamuita malaika huyu. Kahuni kakubwa, hata kama kana miezi miwili. Kauni. Kadhambi kakubwa, kasiojua hata kutamka matusi, kadhambi kakubwa. Hakuna mwanadamu anayezaliwa hapa eti ni musafi, kachafu. Akajafika tu viwango vya kuonyesha vituko. Sasa wewe kwa kuwa yuko amefariki bado akadogo, unasema kalikuwa kama malaika kwa Bwana. Kapumbavu kabisa, kakajiga. Hakuna mwanadamu anazaa malaika. Kanang'ata mpaka mama yake kanaponyonya kwenye titi, afu nakaita kama malaika aka. Kauni, kapigie muziki uone, hata kama akajui ni singeli ni nini, kapigie kakiwa bado kanakaa tu kitandani hapo, ukapigie uone, ndio ujue ni kamalaika hapa ama ni kajini. Katakatika. Hapo unakatetea kwa kwa akajajua kuzungumza, unakaona kama malaika, kauni kakubwa haka. Yaani kila mtu anayezaliwa unajua kauni kengine kamekuja duniani. Ni neema tu ya upande huu huko. Kauni kalikoingia duniani. Usije ukafikiri unazaa kama malaika, kauni. Kwa uasi kwa mtu mungapi? Wote wakaingia hali ya dhambi. Maliza mstari wa 19.
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
Kwa kutii kwake mtu mmoja,
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
hakuna lolote hawa wamefanya. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, kinyang'anyiro kiko alichofanya Adam na alichofanya Yesu.